Kwa sababu thamani yake imepanda na amepandishwa thamani na klabu ya Yanga. Leo hii Mzize anakuwa tunu. Wakala wake au msimamizi wa Clement Mzize, Yasmin Razak, yeye ndio ambaye anapambana kuhakikisha mikataba ya wachezaji, anaangalia maslahi ya wachezaji na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa pale Yanga sio tu Clement Mzize, yuko pia Ibrahim Abdullah Bacca naye yeye anamsimamia pia. Lakini pia alishawahi kumsimamia Fiston Kalala Mayele akatoka pale Yanga, akamsimamia pia Faisal Salum kwenye ile kesi yake. Yanga wanachokifanya kwa Yasmin Razak sasa hivi ni kama vile kumkomoa, wanalipiza.
Kwa Yanga wanakomoa.
Wanalipiza kwa Yasmin Razak kwa sababu Yasmin Razak kile alichokifanya kwa Faisal Salum hadi kutoka pale Yanga kwenda Azam mpaka ile sakata kuamuliwa, unakumbuka. Lakini pia baadaye Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga akaenda Pyramid, Yasmin Razak ndo alikuwa nyuma akipush pia Fiston Mayele aondoke. Kwa hiyo Yanga waliumia sana kwa sababu Yanga wakati Mayele anaondoka tayari Yanga walishaanza kunegotiate na walishafikisha milioni 40 kumpatia Fiston Kalala, lakini Mayele mama alipush Mayele akaondoka zake akaenda Pyramid. Sasa ukiangalia wachezaji hao wawili ndio wachezaji wakubwa ambao Young Africans walikuwa wanahitaji sana. Sasa mara baada ya ile sakata watu wa Yanga wakaingiwa na kinyongo. Hawana mazungumzo mazuri kati ya upande wa Mzize kwa upande wa msimamizi wake Mama Yasmin pamoja na viongozi wa Yanga, kwa sababu wanaona kama vile huku nyuma tayari msimamizi wa Mzize alishatoboa mtumbwi, lakini ule mtumbwi alitoboa kwa wachezaji wengine, sio kwa Clement Mzize. Kwa hiyo hapa kinachofanyika sasa hivi Yanga wanafanya mambo yao kimya kimya, hawataki kumshirikisha Yasmin Razak ambaye yeye ni msimamizi wa mchezaji. Unajua issue iko hivi. Clement Mzize alipata ofa nyingi sana. Alipata ofa ya Wydad Casablanca, ilikuwa ni ofa ya kwanza kabisa, na Wydad waliattempt hadi mara tatu. Alienda mara ya kwanza ikakataliwa, wakaenda mara ya pili ikakataliwa, wakaenda mara ya tatu wakaambiwa ikifika msimu ukiwa umemalizika Yanga watakuwa tayari kukaa mezani kuwaachia Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki, ambaye Aziz Ki baadaye kweli aliondoka mapema kutokana na hii michuano ya FIFA Club World Cup ambapo Wydad wao wanashiriki. Lakini Mzize bado aliendelea kubaki, na aliyokuwa anamhitaji zaidi Clement Mzize ni kocha Rulani Mokwena ambaye baadaye aliondoka ndani ya Wydad Casablanca, na baadaye ndo akaenda akamchukua Selemani Mwalimu Gomez. Ukiachana na Wydad Casablanca zilikuja ofa kama Zamalek ambao wali attempt karibia mara mbili, bado Yanga wakamwambia ofa yao ile ni ndogo, haitoshi na vitu kama hivyo. Lakini baadaye walikuja Raja Casablanca, Al Ittihad Tripoli Libya, wao pia walipeleka ofa. Lakini pia Al Masry ambao wao sasa Al Masry ndio mtito na kuanzia. Ukisikiliza mazungumzo ya mama Yasmin Razak, msimamizi wa Mzize, anakuambia tayari klabu ya Al Masry walisha ofa dola 600,000. Dola 600,000, almost karibia bilioni 1.3 na kitu.
600,000.
Lakini Yanga hawakukubali hiyo ofa. Na hiyo ofa ilipitia kwa Yasmin Razak ambaye yeye ni agent, lakini pia yeye pia ni msimamizi wa mchezaji. Kwa hiyo yeye alipata wigo mpana wa kusoma mchongo mzima wa ofa ya Clement Mzize, wakanegotiate na nini, yeye ndo akawasiliana na Yanga, bana kuna ofa 1 2 3 kutokea Al Masry. Yanga wakaidustbin, wakaidampo kwamba sasa we wanafanyaje mazungumzo na wewe wakati klabu iko hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Yasmin anachoumia yeye ni kwamba zimekuja ofa nyingi behind, yeye afahamu chochote, ila yeye anaifahamu ni ile Al Masry ambayo tayari alishapewa hadi figure namna ambavyo ofa hiyo ya signing on fee, mshahara wa mchezaji, bonus zake na kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Yanga wanamzunguka. Yaani Yanga wanazunguka ubuyu, wanaendelea kufanya mambo yao, Yasmin hafahamu chochote. Kuna ofa juzi iliingia kutoka Al Sadd ya Qatar na ilikuwa almost bilioni 2.2 sijui point tatu huko, ambayo ilikuwa ni USD 900,000.
900,000.
Na hiyo Mzize alikuwa anatakiwa apewe mshahara milioni 75. Sasa Yasmin anasema hiyo ofa yeye haijafika kwenye meza yake, ingawa Yanga wanaichakata. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga sasa hivi wanachokifanya, wanafanya mazungumzo na klabu inayomtaka mchezaji, alafu wanataka wamalize wao wenyewe bila kumshirikisha nani? Yasmin Razak. Kwa nini? Kwa sababu Yasmin huko nyuma hakutengeneza mahusiano bora na Yanga. Unaweza ukawa wewe unamiliki mchezaji alafu hauna mahusiano mazuri na klabu, ikakusumbua wewe hapo baadaye. Sababu kama hamzungumzi lugha moja, wewe unategemea kitu gani? Na niwaambie kitu, Yasmin Razak leo hii anaweza akawa anafanya kazi nzuri sana na hakuna mtu ambaye apongezi. Amefanya kazi na Simon Msuva, aliweza kusaidia ile kesi ya Msuva akafanikiwa. Unakumbuka, sijui unanielewa vizuri, kule Wydad Casablanca Msuva alilipwa pesa zake, lakini kina Cedric Bakambu wa Kongo, wachezaji kibao kina Faisal hao, unaona hao wote.
Kina Mayele wote. Lakini mwisho wa siku lazima uwe na lugha ya kuzungumza na club na lazima muwe mna mahusiano bora. Leo hii Yanga wamepokea ofa kutokea Esperance Sportive de Tunis dola milioni 1, around bilioni 2.7, pesa nyingi sana hizo, ambapo mpaka sasa hivi ndio ofa ambayo Yanga wameikubali na iko mezani wanaichakata, kwa sababu Yanga walikuwa wanataka kumpeleka Mzize kule Qatar, wameshakubali ile dola 900,000, lakini mama akasema hapana, mchezaji hawezi kwenda kama maslahi ya mchezaji ndio hivi, mchezaji anatakiwa apate hiki ambacho mimi nakitaka. Yale alikuwa anataka mshahara wa mchezaji upande, isiyo hiyo milioni 75. Yanga akasema okay, it's fine. Imeingia ofa. Wakati wanazungumza Mzize anafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Ofa imekuja hapa.
Anakiwasha.
Esperance Sportive wanaweka USD milioni 1, kitu ambacho cha tofauti kabisa. Inakuja mzigo wa kutosha. Mchezaji anauzwa bilioni 2.7. Kwa Tanzania rekodi inavunjwa, hakuna mchezaji mzao aliyewahi kuuzwa kwa bei hiyo tangu dunia inaumbwa. Yaani tangu mpira wa nchi hii unaumbwa, kwa maana miaka Yanga sasa hivi wamezaliwa 1935, hawajawahi kuuza mchezaji kwa pesa hiyo. Lakini pia hata Simba Sports Club, hata wachezaji wa kigeni hakuna waliofikia hiyo pesa ya Clement Mzize. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga wanafanya biashara yao. Ukiniuliza kwa nini Yanga wanapambana mchezaji auzwe kwa pesa nyingi, ni kwa sababu Yanga walimpa mchezaji nafasi. Unajua Mzize alipotoka Iringa kule alikuwa na struggle, akachukuliwa Yanga B, Yanga ya vijana. Baadaye Mwinyi Zahera ndo akaona kipaji chake akamwambia Nabi bana, naombeni mumpandishe aje kwenye timu ya wakubwa. Tena hapo Mzize alikuwa ashakata tamaa kabisa kwamba da sawa, nipi nafasi hadi lini? Alipopewa nafasi kwenye timu ya wakubwa akaenda akaonyesha. Mechi yake ya kwanza alifanya vizuri, ilikuwa ni mechi ya Yanga na Kagera Sugar kule Mwanza. Unakumbuka mvua ilikuwa imenyesha sana. Yanga anashinda goli 1. Yanga alikuwa ametoka kucheza ugenini Uarabuni huko, ilikuwa mechi za CAF. Akasafiri akaunganisha safari hata hajapumzika. Ile mechi wakashinda Yanga, Mzize alifunga. Baada ya hapo Mzize anapewa nafasi. Jihadness, upambanaji wake, determination, endurance, uvumilivu na work rate yake ya uwanjani, namna ambavyo anakaba na kushambulia. Kila kocha anatamani kumtumia. Leo kwenye timu ya taifa Mzize ndo regular starter, yani ndo tunamtegemea. Kwa hiyo ile imemjenga kijana, na huku nje kuna drama nyingi sana zinafanyika, lakini mchezaji haathiriki kisaikolojia, akiingia uwanjani bado anakupa anakuofa. So kwangu mimi Yanga ndo waliomfanya Mzize leo tunamuona yule pale. Yanga ndo waliofanya Mzize leo anatakiwa na vilabu vikubwa. Yanga ndo waliofanya kutikisana na vilabu vikubwa Afrika. Wewe imagine Zamalek ni vigogo wale. Unasikia? Wydad vigogo wale. Unamzungumzia Esperance wamekuja hii mataifa ya Afrika Magharibi ambayo na Afrika Kaskazini ambayo mara nyingi huwa ni ngumu sana kuona wanawataka wachezaji wetu wazawa, lakini pia ni ngumu sana kuona wanafika bei au wanarudi mara mbili hadi mara tatu. Wewe Wydad warudi hadi mara tatu hapa nchini, na maana hawaoni mchezaji.
Kuna kitu wamekiona
Wameona. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza Yanga kwanza kuwa na msimamo, kutokuwa na haraka, tamaa ya pesa. Ingekuwa ni Simba leo Mzize ameuzwa kitambo.
mapema sana.
Yaani Mzize ingekuwa yuko Simba pale, hii dola 500,000 tu fast ameuzwa. Wewe unaona Simba alimuuza Chama na Miquissone. Hadi leo Simba bado hawajachukua ubingwa. Lakini Yanga amekwambia sisi hatutoi mchezaji wetu. Na huu ndio utaratibu wa Yanga. Tangu Yanga inaundwa, Yanga waga sio rahisi sana kuachia wachezaji wao. Kama timu ina uwezo wa kumiliki wachezaji na kuweza kuhandle pressure ya wachezaji, labda kulipa mishahara na nini. Yes, timu kubwa inatakiwa kuwa na wachezaji wakubwa, lakini leo hii Yanga anaenda kuuza mchezaji, anaenda ku make headline, anavunja rekodi, break records. Ndio mchezaji analipwa pesa nyingi, mchezaji aliyosajiliwa kwa pesa nyingi kutoka Tanzania. You get my point? So to me, lazima wapongeze Yanga na viongozi wa Yanga namna ambavyo wameweka mikakati kwa viongozi wao au kwenye benchi la ufundi kwamba okay, kocha fulani atakuja, lakini hakikisha wachezaji wetu hawa wanapata nafasi kwenye kikosi chako. Yaani wazawa lazima wawepo watatu hadi wanne hadi watano kwenye kikosi chako. Haijalishi nani ana quality, nani ana quality, lakini utaona leo eneo la mabeki wakati unamuona pale Jobu na Baka wanazima. Wanakuja kina Dumbia wanashindwa. Wanashindwa wa kigeni wanashindwa pale. Lakini pale juu muda ule pale anapambana, sio unaelewa? Juu pale Mzize anapambana katikati ya miamba, unanisikia vizuri? Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga waliwapa watu nafasi, wakawaamini, wakawajengea uwezo na leo wale pale. So lazima upongeze viongozi wa Yanga walitazama mbali. Leo hii chani ikiisha hii, kama Mzize leo hajaondoka kwake, leo naambiwa kwamba kuna jambo zito Yanga wanafanya saa 10. Sasa huwezi jua, Yanga anasema ameshakubali ofa. Ofa nzuri imekubaliwa. Ofa nzuri imekubaliwa ni ofa ya Esperance Sportive de Tunis, ndio ofa nzuri. Yaani mpaka sasa hivi Mzize anaenda Esperance na kupa za ndani. Na hii isichelewe.
Hapo sasa, hapo kwenye friji bovu sasa.
Na hii isichelewe. Na kupa za ndani. Mzize anaenda Esperance Sportive de Tunis, ofa imekubaliwa na mishahara. Jamaa analipwa mshahara mkubwa, anaenda kupewa bonus kila goli, kila assist, na wakichukua ubingwa kuna bonus yake. Na kila mwaka anaongezewa kadiri ambavyo atakuwa ameperform.
Kwa hiyo Mzize ame